Yes, bwana, stori ambazo zipo kitahani na stori ambazo zimeenea sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni stori ya moja tu, ni stori ya mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa kumpokonya gari aliyekuwa mpenzi wake na meneja wake katika timu nzima ile ya Konde Gang, na usi mwingine bali namzungumzia hapa Kajala Frida, Mama P, Mama Paula. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Chapo TV? Bwana, tuma langu kusafi kabisa, mambo enda freshi, mambo enda balaa balaa kama kawaida. Bwana, kwangu mimi hapa Mr. Chapo TZ niko safi kabisa, mambo enda freshi, mambo enda kama kawaida. Bwana, story hii ambayo imekuwa ikitrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii ni story ya mtu mzima Harmonize na mpenzi wake ama aliyekuwa mpenzi wake, namzungumzia hapa Kajala Frida ama Mama P, Mama Paula. Tunafahamu kwamba wameweza kuachana rasmi kabisa, kwamba Harmonize amefuta kila kitu kinachomuhusu Kajala Frida, lakini pia vile vile hata Kajala Frida mwenyewe amefuta chochote ambacho kinamuhusu mtu mzima Harmonize katika peji yao nzima ya Instagram. Yaani ukitembelea katika ukurasa wa Instagram wa Harmonize hakuna kitu ambacho kinamhusu mtu mzima Kajala Frida, lakini pia vile vile ukitembelea katika page ya Instagram ya Kajala Masanja hakuna kitu ambacho kinamhusu mtu mzima Harmonize. Tunafahamu kwamba Harmonize alimpatia umeneja mbali na girlfriend wao ama uchumba wao katika timu nzima ile ya Konde Gang. Harmonize alikuwa akiongozwa na yeye Kajala Frida. Yaani Harmonize alikuwa meneja wake namba moja kabisa ni Kajala Frida. Sasa story ambazo zilikuwa zikienea sana katika kitaa hichi hapa na katika mitandao ya kijamii bwana, ni story za kupokonywa gari baada ya Kajala Frida na Harmonize kuachana. Hizo ni story ambazo zimekuwa zikitrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Sasa niko hapa kwa ajili ya jambo moja tu, kwa ajili ya kutoa ufafanuzi mzuri zaidi kwamba Paula akiwa kama binti wa Kajala Masanja aliyekuwa mpenzi wa Harmonize amefunguka, aliyofunguka juzi na jana na leo hii asubuhi kwamba gari ziko wapi mpaka hivi leo na kipi ambacho kinaendelea kuhusu gari ambazo aligewa mama yake mzazi, nazungumzia Kajala Frida. Bwana, jana kuna video ambazo zimekuwa zikisambaa kweli kweli katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao pale wa Instagram, yaani kupita katika page za udakudaku moja kwa moja unakutana na video hiyo hapa ambayo imekuwa ikisambaa kweli kweli. Na nimekuwekea hapo video mbili uweze kuona kwamba nyumbani kwa Harmonize papo vipi na hali ya sasa hivi kuhusu yale magari mawili ya Range Rover Sport rangi nyeupe na rangi nyeusi iko vipi. Sasa jana bwana, tulipita maeneo ya Mwenge jijini Dar es Salaam, tukakuta gari imepaki dukani kwa mtoto wa Kajala Frida, nazungumzia Paula, dukani kwa Paula. Gari ile ilikuwa ni rangi nyeusi, lakini pia vile kibango ambacho kimeandikwa pale ama plate number ambacho kimeandikwa pale Kajala 1 iko vile vile. Hivyo basi moja kwa moja mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa bado hajampokonya gari ambazo alimkabidhi mpenzi wake ama alikuwa mpenzi wake na meneja wake, namzungumzia hapa Kajala Frida. Bwana Harmonize bwana bado hajampokonya gari na kama unavyoona katika nyumba yake hiyo hapo ya Harmonize, gari za Range Rover Sport hamna hapo. Yaani hapo kuna V8, kuna hiyo hapo Audi na gari zingine. Hivyo basi gari bado zipo kwa Kajala, ingawa inasemekana kwamba kadi za gari zipo kwa Harmonize. Hivyo basi tutegemee siku yote mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa akivurugwa ataenda kuchukua gari zake moja kwa moja kwa Kajala Frida na kuwa mali yake halali kabisa, kwa sababu kadi yeye ndiyo anazo. Hivyo basi wale ambao wamekuwa wakisema kwamba gari mbona tuzioni kwa Harmonize, ni kweli gari hazipo kwa Harmonize, gari bado zipo kwa Kajala Frida. Na nitakuwekea video mbele uweze kuona hapo nini ambacho nakizungumza, uweze kuelewa vizuri zaidi kwamba gari bado zipo kwa Kajala. Siku ya jana tu gari ameonekana nao Kajala Frida akiwa dukani kwa mtoto wake Paula Kajala, nazungumzia maeneo yale ya Mwenge jijini Dar es Salaam. Bwana, gari bado zipo kwa Kajala Frida, lakini watu hao wawili wameweza kuachana, lakini uchunguzi tunaendelea kufanya kuweza kuona gari je, ni kweli bado anazo Kajala Frida ama kuna udanganyifu ambao unatumika kwa upande mzima wa Harmonize na Kajala Frida, na kama kuna kiki ya wao kuachana, je, kuna kitu ambacho kinakuja special ama ni kweli wameenda kuachana live kabisa bila chenga? Tutafanya uchunguzi kuhusu swala hili, lakini pia vile vile tutaangalia kwa undani zaidi. Je, Kwa nini Harmonize inavyosemekana kwamba Harmonize alifumaniwa na mpenzi mwingine ambaye anaitwa Sala mwenye asili ya Kitanzania katika visiwa vile vya Zanzibar siku wiki mwezi mmoja nyuma, ndio ilikuwa sababu ya yeye na Kajala Frida kuweza kuachana. Je, hiyo sababu ni kweli ama sio kweli? Na kama unavyofahamu kwamba wazazi wa Kajala Frida wamezungumza mambo mengi na tumeweza kuyasikia kwamba wao kama wao au kufurahia penzi hilo la Kajala Frida na Harmonize, kwa sababu Harmonize bwana ni mtu ambaye amekuwa hajatulia, yani bado ni damu changa, ndio kwanza miaka 28 na kuzingatia Kajala miaka 34. Hivyo basi Kajala atasumbuliwa sana akiwa na mahusiano na kijana mdogo sana ambaye mwenye umri wa miaka 28 ambaye ni Harmonize. Bwana, nikwambie tu kwamba story ambazo zimesababisha mpaka Kajala Frida kuweza kuachana na Harmonize ni story ambazo zimekuwa zikisambaa sana katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao pale wa Instagram kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa amefumaniwa na binti mwenye asili ya Kitanzania anaitwa Sala. Bwana, nitakuwekea picha yake mbele uweze kumuona kwamba huyu ni binti ambaye inasemekana kwamba ndiye mlisi wa Kajala Frida baada ya kuweza kuachana na mtu mzima Harmonize Bakhresa. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, yani katika nchi hii nzima ya Tanzania mambo yamekuwa ni mengi mno, mambo yamekuwa lukuki, yani kila kukicha mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa anafanya tukio jipya kabisa na hii imekuwa ni kama kawaida yake kwa ajili ya kustua Watanzania, lakini pia vile vile kwa ajili ya kufanya azungumziwe sana katika nchi nzima ya Tanzania. Ukizingatia kwamba Harmonize ndiye msanii ambaye anaongozwa kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, kwamba ndiye anashika namba moja, yani hakuna cha Nasibu Abduli ama Chidi ama Diamond Platnumz, wala hakuna cha Alikiba wala Jux wala Marioo. Yani hapa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa kwa kuzungumziwa tu anashika namba moja katika nchi nzima ya Tanzania. Bwana Sala ndiye binti wa Kitanzania ambaye inasemekana kwamba ndiye mlisi wa Kajala Frida. Bwana, kama unataka kumuona katika picha hapo nimekuwekea mbele, huyo ndo Sala. Ni mrembo kiasi chake, lakini watu wamekuwa wakimcompare huyo na Kajala Frida kwamba Kajala Frida ni mrembo kweli kweli, lakini Kajala Frida umri tu umeenda, lakini Kajala Frida bado ni mrembo. Hivyo basi inasemekana kwamba Kajala Frida ameachana na Harmonize kwa ajili ya huyo binti anaitwa Sala. Mambo ni moto kweli kweli, mambo yamekuwa vurugu mechi katika nchi nzima ya Tanzania. Bwana, mimi nisiongee maneno mengi sana, cha msingi wewe dondosha comment yako kwenye comment section, lakini pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi. Nikwambie tu kwamba Kajala bado ziko anazo zile gari mbili za Range Rover Sport.